Endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukiangazia mzozo wa kivita huko Mashariki ya Kati, tunafahamishwa kwamba kamanda wa kikosi cha walinzi wa mapinduzi nchini Iran IRGC Hossein Salami amesema kuwa vita vya Gaza vilisababisha mabadiliko katika uchaguzi wa hivi karibuni nchini Marekani. Bwana Salami anasema upingaji wa Gaza unaweza hata kubadilisha serikali ya vita ya Amerika. Kwa mujibu wake, Democrats ndio waliounga mkono vita vya Palestine kwa nguvu zao zote, lakini kwa vitendo watu wa Marekani hawakuwapigia kura wale waliowapatia silaha za mauaji ya Kizayuni. Wakati huo huo, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran, Ismail Baghaei, alisema katika mkutano na waandishi wa habari kuwepo kwa ndege za kivita za B-52 katika eneo hilo au kuathiri azma ya Iran kujilinda. Wizara ya Ulinzi ya Marekani ilitangaza hivi karibuni kuwa imetuma ndege hizo za kimkakati katika eneo hilo kama onyo kwa Iran. Idadi na eneo zilizopo ndege hizo halijawekwa wazi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Iran pia alisema kuwa Iran itajibu kwa nguvu zake zote uingiliaji wowote au ukiukaji wowote wa usalama wa taifa hilo na uingiliaji wa ardhi yake, na itajitayarisha kwa kila kitu kinachohitajika kwa ulinzi. Ismail Baghaei pia alisema kwamba mazungumzo yasiyo ya moja kwa moja kati ya Iran na Marekani yaliyohusu suala la nyuklia yamesitishwa katika wiki mbili au tatu zilizopita. Hossein Salami, kamanda wa jeshi la Iran, amezionya Israeli na Marekani katika ujumbe wake wa kuadhimisha tarehe 13 Novemba kwamba watajibu vikali kupitia jeshi la Iran. Amesema mapambano ya Kiislamu katika eneo hilo yatajibu vikali kila uovu, na kwa namna hii makabiliano ya Iran yataimarishwa kwa kila kinachohitajika ili kukabiliana na kumshinda adui. Rais Masoud Pezeshkian pia alisema katika kikao chake cha hivi karibuni cha serikali kwamba Jamhuri ya Kiislamu ya Iran haitaacha kujibu ukiukaji wowote kutoka nje kwa njia yoyote ile. Sambamba na hayo, amesema iwapo viongozi wa Israeli watazingatia upya mienendo yao, kukubali usitishaji vita na kuacha kuwaua watu wasio na hatia wa eneo hilo, kunaweza kuvutia hatua kali kutoka kwa taifa hilo. Iran ilishambulia Israeli kwa makombora na ndege zisizokuwa na rubani na mara moja kwa mamia ya makombora. Wiki iliyopita Israeli ilianzisha mashambulizi ya anga katika maeneo kadhaa ya ulinzi wa anga na vifaa vinavyohusiana na utengenezaji wa makombora ya ballistic nchini Iran. Katika siku za hivi karibuni, mamlaka nchini Iran zimeahidi kujibu shambulio hilo ambalo limepewa jina maarufu Sadek 3. Mkuu wa jeshi la Marekani Mashariki ya Kati alikutana na kamanda wa jeshi la nchi hiyo Herzi Halevi nchini Israeli. Bwana Holloway alikuwa msimamizi wa operesheni ya kijeshi ya Israeli dhidi ya Iran wiki iliyopita. Kwa mujibu wa taarifa ya jeshi la Israeli, katika mkutano huu uliofanyika siku ya Alhamisi, pande hizo mbili zilijadili matishio ya kikanda hasa kutoka kwa Iran. Wakati wa safari yake nchini humo, kamanda wa CENTCOM pia alitembelea mfumo wa ulinzi wa makombora ya Tadiham ambao jeshi la Marekani lilituma hivi karibuni nchini Israel. Jeshi la Marekani pia limetangaza kwamba ndege kadhaa za kimkakati za B-52 zimetumwa Mashariki ya Kati, siku moja baada ya Pentagoni kutangaza kutumwa Irani kama onyo. Katika ujumbe kwenye mtandao wa X siku ya Jumamosi, Marekani ilithibitisha kuwasili kwa washambuliaji hao kutoka Minot Air Base hadi eneo linalodhibitiwa na CENTCOM, lakini haikutaja idadi eneo hasa la washambuliaji hao. Waziri wa Ulinzi wa Marekani Lloyd Austin aliamuru kutumwa kwa washambuliaji hao pamoja na vifaa vingine Korea. Bwana Austin ameonya kuwa Marekani itachukua hatua zozote zinazohitajika iwapo Iran itawalenga wafanyakazi wa Marekani au maslahi yake katika eneo hilo. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika maoni yako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.